Asante sana Zablon na mtazamaji. Kuna sheria moja katika uongozi inaongoza mkubwa na mdogo wake. Kwa mdogo anaambiwa, "Never ever oppose your boss in public, but you can rebuke him in private." Tafsiri yake ni kwamba ukiwa unaongozwa na mkubwa fulani, usiwahi kubishana naye hadharani, kwa sababu hiyo ni kama kumdhalilisha mbele ya watu.
Kumdhalilisha.
E, lakini hii ya kumcorrect mkiwa wawili ipo na inakubalika kwa sababu kimaadili naibu wa rais hahitaji kuwa mtu wa kusema ndio ndio kila wakati. Ni yeye ni kama mshauri wa rais kwa njia moja ama nyingine, ingawaje rais anawashauri, lakini anakuwa mshauri wa rais nambari moja kwa sababu tikiti ilikuwa moja, na hivyo ni kumaanisha serikali ikianguka ni wao watakuwa wamepoteza zaidi kuliko kila mmoja mwingine, kwa sababu kama we ni waziri na uko katika hiyo serikali ama civil servant, unakulia wema wa wao wawili, ingawaje katika wao wawili kuna yule ako rais na kuna yule mdogo wa rais. Na ukitazama ni kwamba hii mambo ya Rigathi Gachagua kuna vitu mbili ilifanyika. Kwanza ni kama waliokuwa pale kwa serikali, kwanza walimpea kazi ambayo ingemwangusha, na labda hii ni kwa viongozi wote wale tunaongoza. Ukiona umechaguliwa mtu wa kusema vitu zile ambazo ni za kuudhi, huwe ukijua kwamba zikitibuka ni wewe mwenyewe. Kwa mfano,
Kwa hivyo alishikishwa handball.
Walimtumia kwa njia hii. Jana wakati koti iliamua uamuzi wa kuapishwa kwa Kithure Kindiki, nilikuwa naelekea nyumbani na nikapita kwa butchery kununua nyama, na nikasikia hiyo butchery iko karibu na club, watu wanashangilia na walikuwa wanasema, "Wacha huyu mtu aende nyumbani kwa sababu alisema sisi, mi ni Mkamba, sisi hatuhitaji we don't deserve anything, yaani hakuna kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho kwa serikali, sababu Wakamba labda wakupigia serikali kura." Hii jambo Rais Rigathi Gachagua alikuwa anaongea kuhusu shareholding una ukweli ndani, kwa sababu wale ambao walisaidia serikali wakaiweka kikawaida ni lazima wakuwe na kitu ndani, lakini akaiongelea vingine, akasema ni shareholding. Sasa hapo alikosea. Hiyo tunajua inaendeleanga, but kutamka kwake nitasema hivi Zablon na mtazamaji, waliokuwa wanataka kuondoa Gachagua kutoka kiti cha naibu ya rais ni kama walimpangia zamani kitu kile mbaya, kitu kile cha kufanya watu wengine wamchukie, ndio alipewa.
Kweli.
Hata hii kitu alikuwa amepewa ya kutoa.